Hakuna chama ya ukabila Kenya hii.
Hakuna, hakuna.
Wacha nikuambie nani? Hakuna chama ya ukabila. UDA ni ya wakina nani? Apart from you Wakikuyu waliingia UDA, nani ajue UDA ni ya Wakalenjin? Nani ajui? Wakalenjin si saa hii Wakalenjin wote si wanasema hata kama imekuwa mbaya imekuwa mbaya, wanasema mtu yako hapo. Si hiyo ni ukabila?
Kweli.
Ukabila Kenya hii haiwezi kuisha. Saa hii watu wanataka kusema ati Riggy G amezundua chama ya ukabila. ODM ni ya nani? Si ya Raila. Raila si ni ya baba.
Baba.
Baba si Wajaluo ndio wanakuwa hapo kila siku. Hata hapa Nakuru Town West Wajaluo kila siku wakienda pale wanapiga, wanasema chama yao ni ODM.
Baba.
Ukienda ya UDA ilikuwa ni ya Wakale, yeye ameleta ya Wakikuyu, Jubilee ilikuwa ya Wakikuyu. So amefanya makosa gani? Hata sisi Wakisii tunaleta yetu UPA. Letu hapo tuweke hapo ikue. Hata sisi tunaleta Matiang'i. Unajua, wacha niwaambie. Tukubaliane hivi.
Ndio.
Siasa ya Kenya ya huku president imeenda ukabila. Kila kabila anataka mtu yake afanye nini? Akae kuu juu.
Aonje supu.
Sasa hatuwezi kukaa sisi, enda angalia appointments zile zimefanywa wakati ya Jubilee. Wakati ya Jubilee appointments zilikuwa zinafanywa ni watu wale walikuwa wanapata viti.
Ni Kalenjin na Kikuyu.
Si hapana, ni Wakikuyu.
Kwa wengi.
Wengi walikuwa wanapata ni Wakikuyu. President akikuwa lazima viti iende hiyo sehemu.
Upande ya kwao.
Saa hii wakati William ameingia naye ameanza kuweka Wakalenjin akitoa Wakikuyu na makabila mengine. Hata saa hii Matiang'i akiingia tuna expect aendelee kutoa watu wengine pia na sisi tu Wakisii pia wapate. Hiyo ndio ukweli.
Hiyo ni kweli.
Na huwezi kuunda serikali na kabila moja peke yake saa hii.
Huwezi.
Lazima mshikane na kabila nyingine. Na hiyo ndio Moi alisema, mkileta majama mingi ukabila itashuka Kenya. Mkasema yeye hajui. Si ukabila imekuwa, ukiongea UDA watu wanasema ni Wakale, ODM ni Mjaluo, ukiongea Jubilee Mkikuyu, ukiongea Wiper Mkamba, ukiongea hiyo ANC wanasema Mluya.
Siasa mbaya.
So tutafanya nini? Hii nchi tukiendelea namna hii, lakini tukiwajiria pia watu waanze kukua reckless. Vile nimeona viongozi wengine wameanza kuwa reckless. Nilikuwa nimeona juzi huku Central, member of I think the county ni senator anasimama anasema sisi hatuwezi kukubali atuwe Riggy G. Umeenda umepigania, umeanza kupigania, unataka kulima William Ruto zaidi, alafu mseme unataka kuleta mtu mwingine akuje kuwa president. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha Riggy G analima William Ruto bure. Kwa sababu anataka kujitafutia kiti. That is what we don't want. Hatutaki hiyo maneno ya ukabila. Hata hapa Nakuru County. Hapa Nakuru County. Nikisema leo saa hii, niseme leo saa hii, niseme hoja tulete kabila ingine akuwe gavana hapa. Utaona hivyo Wakikuyu wengi wako hapo watakataa.
Hawezi kubali.
Watakataa. As much as I can make a good governor. Niseme leo nataka kusimama kuwa governor ya Nakuru County, ni watengenezee vitu yote mnalia hapa. Watasema Arama ni Mkisii, waje arudi Kisii. Lakini afadhali waweke Mkikuyu, hata hiyo Mkikuyu aendelee akifanya mbaya bora ni wacha niwaulize.
Akifanya mbaya bora ni Kikuyu. Na hiyo ndio tunarudi nyuma miaka yote.
Governor ya kwanza hapa alikuwa ni nani? Kinuthia ni kabila gani? Ya pili alikuwa nani?
Li.
Kabila gani? Ya tatu ni nani?
Mkale.
Alafu nyinyi mnaendelea kutupigia kelele kila siku ati yule ya kwanza hakufanya kazi mzuri, ya pili hakufanya kazi mzuri, tena mnaanza kusema ya tatu hafanyi kazi mzuri. So what we do, wacha turudishe hii mama huyu, tumrudishe amalize miaka yake 10, sasa tumalizie Wakikuyu hapo.
Nani?
Kutoka hapo tulete kabila ingine. Ama namna gani? Hiyo ndio itatusaidia.
Mheshimiwa amesema
Kwa sababu hatuwezi kuwa kila siku tunachagua governors.
Tena maternity tena.
Maternity hiyo ni kawaida. Ndio ni kawaida. Si hata kawaida hiyo ni mama.
Si ndio bado ni mama.
Mama sasa akienda maternity, unajua hata wanaume tusianze kuwa.
anaenda ng'ambo.
Si ndio?
Kila mwaka atakuwa anaenda maternity.
Mwaka. Ng'ambo.
Kwa nini?
Hapa Kenya siko hospitali.
Kwa nini asiende?
Huko ni mbali.
Lakini wacha tuelezane ukweli hapa, hii maneno ya maternity watu kuenda ng'ambo. Mimi nikikuwa mgonjwa hapa, mimi member of parliament Mheshimiwa Samuel Arama, mahali PGH iko kwangu kwa constituency. Nikikuwa mgonjwa hapa, naita driver, napelekwa Nairobi Hospital. Si ni kweli? Mmewahi kuniona hapa nikitibiwa? Yaani mnataka kuniambia ati mimi mheshimiwa niende kuweka laini hapa nitibiwe?
Si Medi.
Mimi napelekwa na gari Nairobi.
Na ndege
Hata saa zingine nikisikia vibaya zaidi napanda ndege naenda ng'ambo. Kwa nini mnataka Susan aende kujifungulia hapa medical?
Si ajenge ikuwe mzuri.
Hata akijenga ikuwe mzuri, hiyo ni haki yenu, lakini si ati aende kutibiwa hapo.
na weke.
Hakuna. Ni nani? Hata hii mama senator alikuwa anatuambia hapa. Senator alikuwa anatuambia Ati hiyo hospitali yatengenezwe. Yeye saa hii ako ng'ambo.
Ameenda kuzaa.
Amepeleka bwana yake. No, amepeleka bwana yake ni mgonjwa. Kwa nini hakumleta Nakuru hapa? Tusidanganyane maneno ya kwenda kujifungua, maneno kwenda kufanya nini iko kiwango ya watu mahali pia mahali unaenda.
Ni pesa.
Lakini ukikuwa gavana, tengeneza hospitali ikuwe mzuri, watu yako waende watibiwe hapo. Wewe ukienda kutibiwa Nairobi, ukute matibabu inafanywa mzuri kwa facilities yako ya county. Sasa hii mama kwenda na hawezi kuzaa kila mwaka. Hawezi kwenda kujifungua kila mwaka. So wakati unajua mimi wakati gavana amekuwa ng'ambo, tumefanya vitu mingi sana na watu yake. Ni my constituents. Tulienda kufungua mitaro pale chini, gavana hakukua. Lakini ni watu yake ya ofisi. You know this is a government. Kwa hii maneno watu wanaanza kusema mingi, unakuta hata wanaume ndio tunaongea maneno ya mama kuenda kujifungua. Wacha tuwache sisi tuchape job.
Lakini mheshimiwa, nikakuuliza tu, kwa nini wewe unafanya kazi na kwa upande ya gavana hafanyi kazi?
Nafanya kazi kwa sababu kila mtu wako na kazi yake. Mimi niko na yangu. Kama hii watu umetoa piro kedi, unajua piro nimekimbia nimefika hapa. Nikienda pale chini mafuriko, mimi niko hapo. Watu wa kukifiwa, mimi niko hapo. Sasa ni vile mimi nataka kufanya kazi. Kama mwingine hataki kufanya, nipe gavana basi mimi niwafanyie.
Unajua mheshimiwa, unajua mheshimiwa,
Kiongozi, niko na swali kwako.
Umesema
ukiongea hivyo mimi niko na haki. Ati mimi ni wa huko chini na kura yangu inakuwa ya kwako. Lakini mimi naangalia, ukiona kama upande ya ng'ambo, wakati ya maji uko huko, wakati ya barabara huko kwako, unakuta unamwaga taka kwenye hujaweka alafu unamwaga mchanga inakuwa vizuri. Hapa town ni city, tunapiga mashimo mpaka pikipiki zinaharibika nini rim.
Hiyo sasa ni shida ya East na
gavana.
Upande hii
ni pande hii. Sasa pande yangu mimi nataka uniambie shida ya pande yangu.
kwako hakuna shida, ndio
Hakuna
Kwako hakuna
Sasa kama hakuna
shida kwako,
shida.
shida,
kwako hakuna shida.
Niko na swali.
sasa kama hakuna shida, mimi nipatie promotion, mnipee gavana.
Basi Mungu atufikishe huko.
Nitembee kila mahali.
Kiongozi, kuna swali moja leo umepatikana.
Tuombe Mungu,
Kuna swali moja nimeulizwa na watu
Mimi
tuombe Mungu.
wengi.
napatikana kila siku bwana, hata kwangu ukikuja utanipata.
Ndio
Haya. Sasa juzi nimebeba customer hapa.
leo tumekupata
Huyu mama ameniambia aje unipeleke kwa governor Nakuru West. Nikashindwa governor nani?
Wewe kuja hapa ongea ndio hiyo watu wasikie. Songa kidogo.
Nikasema Arama. Huyu mama aliniambia unipeleke kwa governor Nakuru West. Sasa nikasema Nakuru West kiongozi ni mmoja, ni Arama. Akasema basi ndio huyo. Sasa nataka mheshimiwa utuambie ukweli. Unasimama governor Nakuru ama unasimama governor huko ama mbunge hapa?
Mimi nasimama mbunge hapa.
Bas, correct.
basi,
Sisi utusiwache. Kuona miaka umefanya kazi hapa, hatujakuwa na shida yote. Barabara imekuwa mzuri, bado sasa hivi unaendelea. Unajua kuna wabunge wengine ikikaribia wakati ya kampeni yanaamka. Sasa hivi pale ukienda Pondamali, lami inawekwa huko. Mtaro, barabara ya kwenda kwako hata kwa Riggy G hakuna. Barabara ya kwenda kwa Arama mwenyewe. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi, anzia kwanza kwako.
Hapana, tutaendelea, sisi tutaendelea.
Sasa wewe uko sawa. Kama umesema unasimama mbunge 2027.
Lakini twende tukimaliza kwa sababu gavana, tumalizie hii gavana, eh?
lakini unasimama na ODM
Hatutaki chama yote.
na baba.
Hapana, maneno ya chama mimi nimewaambia, hebu wacha niwaambie ile kitu imeharibu hii Kenya ni maneno ya machama.
Hata ukikuja na chama yako tunaingia.
Tuwachane na maneno ya chama, marafiki zangu.
Tuache chama.
Wewe usiangalie, angalia mtu kazi yake, usiangalie chama. Chama ni kama basi ile unapanda ukienda mahali, ukimaliza unaenda wapi?
Unajua tena kazi yenye unafanyanga kazi
Eh.
Hata useme Matiang'i siongei,
unafanyanga mheshimiwa.
Hapana, sisi
unajua sisi tunaongoja hiyo
Sisi kazi yenye tunafanyia mheshimiwa.
au ni nani? Wewe toa gari bwana. Wewe mdosi anaongea hapa.
Kazi yenye tunafanyia mheshimiwa.
amalize kazi,
Wewe anajua ni mimi naongea, hiyo mtu anajua hapa ni kwangu.
Kazi yenye unafanya mheshimiwa Nakuru West. Mheshimiwa, hakuna mbunge.
Wewe boss, unajua mwenye constituency anaongea kwake.
Hakuna mbunge.
Wewe enda toa gari hapo, unataka kuharibu.
Mwenye kazi yenye unafanya hakuna mbunge yote mwenye anaweza kama Arama.
alafu tear gas.
Arama unaweza pigia simu usiku, mbunge gani anaweza kuja hapa?
Wacha tufanye. Wacha tufanye.
Haya, sisi tulifukuzwa hapo. Unakumbuka?
Wapi hapo?
Kwa hii stage.
Ya siku ile silikataa nikasema mkae.
Ya siku ile tulipiga simu ukakuja haraka haraka.
Wewe mwenye hapa fanya hii watu wakuchungia hii kitu yako.
Sisi tuko hapa, kura yako tuko hapa 22 hapo.
Huyu mwenyewe.
Asante.
Sisi Usijaribu.
Sawa.
Hapana, siendi.
Usijaribu.
Haya.
Siendi, niko hapa.
Utakutoka Kisii tunakurudisha hapa.
Niko hapa, niko.
Haya, si mtukubali na sisi tupee mheshimiwa shukurani.
Wacha huyu aongee.
Na kazi ya ngambo isha akuja hapa, tunamngojea.
Wacha huyu aongee.
Alafu chai hawa chama niko hapa.
Sawa.
Mimi.